Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna ndoto kuu nne zinazoonyesha kwamba Mungu anahitaji uongeze nguvu zako za kiroho ili uweze kushinda. Mungu anataka uongeze nguvu zako za kiroho ili upate kushinda. Kumbuka, watu ambao wanaonewa kwenye ulimwengu wa roho ni wenye nguvu ndogo. Ndio maana maandiko anasema ukiona umezimia siku ya tabu, jua nguvu zako ni chache. Lakini pia maandiko anasema kwamba na tunoe majembe yetu yageuke kuwa ni panga, ili na aliye dhaifu aseme sasa nina nguvu, sasa ninaweza. Leo nataka unahitaji moto kiroho. Ndoto ya kwanza unapoota, unaota moto au unakoka moto. Ina maana Mungu anahitaji uongeze nguvu kwenye ulimwengu wa roho, uongeze nguvu kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto. Unapoona unaota moto, ina maana Mungu anataka utoke kwenye ubaridi, utoke kwenye baridi, utoke kwenye upweke, utoke kwenye dhambi, utoke kwenye hali isiyofaa, utoke kwenye maumivu na changamoto, uanze kupata nguvu upya, uanze kuinua nguvu upya, lakini pia uanze kuteketeza kila chochote kisichofaa kwenye maisha yako. Ndoto ya pili, ndoto unashangaa mtu amekukazia macho. Mtu anapokukazia macho anawaza hila juu ya maisha yako. Ndio maana maandiko anasema Yesu akawakazia macho. Yesu alikuwa anawakazia macho kwa sababu walikuwa ni watu wenye hila, kwa hiyo anataka apate ukweli. Kwa hiyo watu wanaokukazia macho, ina maana kuna kitu wanakitaka kutoka kwako. Sasa kama ni maadui au ni watu wanakuona kwa ubaya, ina maana ni watu ambao wanataka ufeel intimidated, uhisi kama huna thamani, uanze kujidharau na usifae kabisa. Mungu anahitaji uanze kujua watu wanaofuatilia maisha yako ili waweze kuteketea kirahisi. Ndoto ya tatu, ndoto unashangaa unamkana Yesu, unamwambia Yesu amelaniwa. Je, ulishawahi kuota ndoto hiyo? Ina maana ni ndoto ya kupotea na kukosa nguvu ya Mungu, ndoto ya kuteketea na kuja kuingia kwenye moto wa milele, ndoto ya kuteketea na kuwa mpinga Kristo, kwa sababu maandiko yanasema kwamba wale wasiomwamini Kristo ndio hiyo roho ya mpinga Kristo, wanaokuja kwa elimu zao na wasimwamini mwana wa Adamu, Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka nikwambie, unapomkana Yesu umetangaza laana. Unachotakiwa unapoota hivyo, anza kubadilisha na kukataa roho ya kukutenga na utukufu na wokovu wa Bwana Yesu. Lakini ndoto ya nne, ndoto unashangaa unatoka nje ya ukumbi. Ulikuwa ukumbini, labda kwenye sherehe, unatoka kwa majonzi, masikitiko, ni ishara ya kukosa furaha, amani, ishara ya kujitenga na baraka na neema na furaha. Kwa hiyo unachohitaji kujua, maandiko anasema kwamba the idle mind is evil mind. Ubongo na maisha ya mtu aliyejitenga anawaza uharibifu. Lakini pia maandiko anasema mtu yeyote anayejitenga na kuhitaji kuishi mwenyewe, ina maana anahitaji uharibifu. Leo anza kujua kwamba unaweza kuishi maisha ya furaha tena, kurudi kwenye furaha tena, kuacha kuteseka tena, kukua kiroho tena na kuwa nyota tena. Anza kumwamini Mungu, anza kutembea katika njia yake, anza kubadilisha system ya maisha yako. Kama ulikuwa ni mwenye dhambi, acha. Kama ulikuwa ni mzinzi, acha. Kama ulikuwa ni mtu unayeabudu sanamu, acha. Ulikuwa unaenda kwa waganga, umeshazunguka waganga wote, acha. Ulikuwa ni mtu ambaye unafanya vitu vya ovyo, acha. Nataka nikuulize, ukiendelea kufanya hayo yote, wewe unahisi mwisho wa maisha yako ni lini? Watu wengi hatujui tutakufa lini, lakini tunafanya vitu vinavyomwasi Mungu. Kumbuka, ukifa hujatubu, moja kwa moja unaingia kwenye jehanamu ya moto. Lakini leo ukiamua kubadilika na kuacha kuangalia pono, na kuacha kuangalia uchafu, na kuacha kusikiliza mambo machafu, na kuanza kumpenda Mungu kupitiliza, mimi nakupa uhakika, hapo ndipo utakuwa na uhakika, na hapo ndipo utaweza kufanikiwa, na hapo ndipo Mungu ataanza kujifunua kwenye maisha yako. Mungu anakupenda. Leo anataka ubadilike ili uweze kutimiza kusudi kubwa la kuumbwa kwako hapa duniani, na Mungu akuneemeshe kuliko kawaida. I love you. Jesus loves you. Holy Spirit loves you. Our Holy God Loves you so much. Tuna vitabu ambavyo vimesaidia mamilioni ya watu kukua kiroho na kubadili historia ya maisha yao, lakini pia vimeweza kuwasaidia watu wenye changamoto kwenye ndoa zao, kwenye uchumba wao, kwenye maumivu ya mapenzi, watu wenye changamoto kwenye uongozi, watu wenye changamoto kwenye biashara na uchumi. Unaweza kuwa chochote na kuwa mtu mkuu leo ukiamua kututafuta ili Mungu azidi kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Wewe hujaumbika kuteseka na usije ukakubali kuteseka hapa duniani, na wakati Yesu yupo na anaponya, anaokoa, na kwa Yesu yote yanawezekana leo ukiamini. I love you. God bless you in Jesus name. Amen.